Abuu Jadawi Online TV. AJ Online TV.
Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kabla sijaelezea barnameji ya mambo yaliyoko mbele yetu, kwa wale wageni, kituo hiki ni endelevu na dua hizi ni siku zote, isipokuwa kuna mgawanyiko tu katika hizi dua. Wapo ambao wanaruhusiwa kuja private kuonana na mimi, na utaratibu wa kuonana na mimi unafungua faili kwa gharama ya shilingi 5,000. Kisha tukishachambua matatizo yako tunakupangia gharama za matibabu. Lakini tunazo dua za majmuu, dua za pamoja, dua za bure zisizokuwa na gharama, ambazo kwa wiki tunafanya mara tatu. Siku ya Ijumaa baada salati al-asri saa 10:30, na siku ya Jumamosi saa 10:30, na Jumapili kama ya leo asubuhi. Hii ni kwa kila wiki kwa wasiofahamu. Siku ya Ijumaa kila mtu anaagizwa kuja na chungwa na sukari. Ni dua inayokwenda kwa anwani dua ya kumkum ya habibi, kwa ajili ya kuziamsha nyoyo zilizolala kwa mapenzi. Uwe ni moyo wa mume wako au wa mkeo au wa wateja katika biashara yako au ni moyo wa bosi wako. Inatumika siku ya Ijumaa dua ya kumkum ya habibi kamtanam. Unakuja na chungwa, unakuja na sukari. Baada ya dua, chungwa lile unatakiwa ulimenye. Ukishalimenya yale maganda una blendi, kisha unatia kwenye maji ya vuguvugu pamoja na sukari, unakoga. Lile chungwa lilobakia, kama wewe ni mke una mume, mpe mumeo ale, au kama wewe ni mume unaye mke, mpe mke ale. Kuna siri ya taalifu alqulubi, kuziunganisha nyoyo zilizohitilafiana kupitia malighafi ya chungwa. Na kama hauna mke au hauna mume, unaweza ukala mwenyewe hilo chungwa, kwa sababu halitokuwa chungwa la kawaida, isipokuwa itakuwa ni dawa. Pia ile sukari unaweza ukampikia chai mumeo, na kama ni mume unaweza ukampikia chai mkeo. Maana kupika si mwanamke tu, hata mume unaweza ukampikia mke. Kwani mke kaja kwako kwa kazi moja tu, hakuja kwa ajili ya kukupikia. Ile kukupikia ni ihsani, kukufulia ni ihsani, kukuandalia mahala pa kulala ni ihsani. Lakini hatuwafundishi jeuri wanawake. Maana unaweza ukaenda ukamwambia mumeo, bana, kumbe mimi kukupikia wewe ni ihsani, utatandikwa talaka wewe. Lakini pia siku ya Jumamosi tuna kawaida ya kutoa dawa ya bure. Dawa hii ni kwa ajili ya kubatilisha uchawi, kufukuza mashetani, lakini inatoa sumu ndani ya mwili, na hasa ule uchawi wa kulishwa, uchawi ambao nimekuwa nikiunena siku zote. Wataalamu wanatuambia yastaqiru baina almaidati wal am'ai, ni uchawi unaokaa katikati ya utumbo mpana na utumbo mwembamba. Dawa hii huwa inatolewa kila siku ya Jumamosi jioni. Ni mtu kuja na chupa yako tu, na siku ya Jumamosi hiyo unatakiwa uje na ndizi iliyoiva, na baada ya dua unaruhusiwa kula ndizi ikiwa yenyewe, lakini pia unaruhusiwa kuilia na ubwabwa wewe na familia yako. Inakuwa sio ndizi ya kawaida, bali ni ndizi dawa. Na siku ya Jumapili kama ya leo, watu wanaambiwa waje na aina 7 za nafaka zinazootea juu. Nafaka zinazootea chini ni njugu na karanga. Usije na hizo, njoo na zile nafaka zinazootea juu kidogo kidogo. Chukua mchele kidogo, mahindi kidogo, korosho kidogo, ziwe aina 7 unakuja nazo hapa. Huwa tunafanya dua kwa ajili ya kuangamiza uadui. Baada ya dua Unaweza kuzichoma ndani ya nyumba yako kwa nia ya kuangamiza uadui. Unaweza kuchoma kwenye biashara yako, lakini pia unaweza kujifukiza. Hizi ndizo ratiba za hapa kituoni kila wiki. Lakini mbele yetu ndugu zangu, tuna dua inayoitwa dua utamkin. Baada ya kuwa tumefanya zinguo la nyota, tunamuomba sasa Mwenyezi Mungu azimakinishe na kuziimarisha nyota zetu. Kama ilikuwa ni munkalibu, ni zenye kubadilika badilika, Allah azifanye zithubutu katika hali moja. Hii inaitwa dua utamkin. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atumakinishe na kutuimarisha kwenye milango yetu ya mali. Wapo watu ambao wanatafuta mali kwa juhudi kubwa, lakini vile wanavyovitia mikononi mwao havilingani na ukubwa wa juhudi wanazozifanya. Hii ni kwa sababu hawakumakinishwa na kuimarishwa katika milango ya mali. Lakini kuna mtu mwingine anajaaliwa na Mwenyezi Mungu, anapata kweli pesa, lakini pale anapozitia mkononi tu matatizo kana kwamba amepata taarifa, yanaanza kupanga foleni, likitoka hili na kuja jingine, imetoka lile na kuja hili. Pesa zikimalizika na yale matatizo yanastopu. Huu ni mpango uliotengenezwa huu, na hii kwa sababu hawajaimarishwa na kumakinishwa katika milango yao ya mali. Kupitia dua hii, dua utamkin, tunakwenda kumuomba Allah atumakinishe na kutuimarisha, tusemeni inshallah. Lakini kuna mtu mwingine anapata pesa, anaitunza akiwa anaamini atapata pesa nyingine, ikipatikana nyingine nitaongezea, nitafanya jambo kubwa. Basi kile kinachotunzwa kitabaki hivyo hivyo, hakitaongezeka kingine mpaka atumie kile alichokitunza, ndio unapatikana mpango wa pesa. Hii dua, dua utamkin, tunakwenda kumuomba Allah atumakinishe na kutuimarisha na kutuondoshea matatizo haya. Lakini pia tunamuomba Allah atuimarishe na kutumakinisha katika biashara zetu, katika ndoa zetu, kwenye kazi zetu. Lakini pia atumakinishe katika milango ya ahadi. Niliwahi kusema huwezi kufanikiwa wewe katika maisha kama ahadi zako hazitimii. Ili ufanikiwe kwenye maisha lazima ahadi zitimie. Tukishamaliza dua utamkin ambayo itaambatana na pilau dawa. Ieleweke, dua utamkini inaambatana na nini? Na pilau dawa. Waliojiandikisha pilau dawa, hebu wanyoshe mkono nione. Tumebakiwa na nafasi chache sana, ni nafasi ya watu 25 tu. Wakikamilika hao 25, hili zoezi la kuchukua watu kushiriki katika pilau dawa tunalifunga, tunalisitisha. Ni watu 25 tu. Na ni kwa nini imeitwa pilau dawa? Imeitwa pilau dawa kwa sababu ile pilau itapikwa kwa kombe maalum, kombe linalotokana na aya za Qur'ani, aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea namna alivyowamakinisha na kuwaimarisha mitume wake na waja wema. Kisha hili kombe likishaandikwa, likishalowekwa kwenye maji, yale maji ndiyo yanakwenda kupikia nini? Yanakwenda kupikia ile pilau. Lakini zoezi hili la pilau dawa litatanguliwa na dua ya mayatima. Tutawaita mayatima hapa, tutawakirimu kwa kuwapa sadaka ya pesa, lakini tutakula nao chakula, na baada ya kumaliza kula chakula tutanyanyua mikono tukiwa hatujanawa. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, nao mayatima wakimwambia Allah amin, awatakabalie dua yao. Na mwisho wa dua watapewa fursa wakanawe wale. Yale maji walionawa zitaandikwa aya za Qur'an ambazo ni ayatu tamkin, kisha zitarowekwa kwenye hayo maji. Kisha yule aliyeshiriki kwenye pilau dawa kwa kulipa shilingi 5,000 atapatiwa kombe hili bure kwa ajili ya kuoga, kudekia katika biashara, katika nyumba yake, kupaka, kasoro kunywa tu, lakini kombe hili litatumika kwenye mambo yote. Ili kulipata kombe hili uwe umejiandikisha kwenye pilau dawa kwa kulipa shilingi ngapi? Shilingi 5,000. Baada ya zoezi la pilau dawa Tutakuwa na khawasi ya ndoto. Tutafanya dua kubwa kwa ajili ya kuwafungua ndoto wasioota. Maanake wapo watu ambao hawaoti, hawa wamefungwa ndoto zao, tutafanya dua ya kuwafungua. Lakini wapo ambao wanaota ikifika asubuhi wanasahau, tutamuomba Mwenyezi Mungu arejeshe kumbukumbu ya ndoto zao. Na kuna wengine wanaota mambo mazuri, lakini kunakuwa na shida kuyafikia hayo mambo mazuri. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo awakamilishie na awafikishe kwenye hayo malengo walioyaona kupitia ndoto. Lakini wapo ambao wanaota ndoto zenye kubashiri mambo mabaya, na huenda wengine wameshafikwa na hayo mabaya. Tutamuomba Allah kupitia dua hiyo awaondoshe hayo mabalaa walioyaona kupitia ndoto. Na zoezi hili linatanguliwa na kuigawa hii karatasi. Karatasi hii inaambatana na dawa ambayo unakoga siku tatu, ukishaoga usiku ndio unailalia hii karatasi. Karatasi hii imeandikwa dua, khairan tatalaqahu au sharran tutawaqa. Ikiwa ndoto utakazoziota ni za kheri, basi Mwenyezi Mungu akukutanishe na hizo kheri, na kama ndoto utakazoziota ni za shari, basi Mwenyezi Mungu akuepushe na hiyo shari. Na hii karatasi ina msaada mkubwa kufungua ndoto zako, kurejesha kumbukumbu ya ndoto, lakini kukufanya wewe ufikie malengo mazuri uliyoyaona kupitia ndoto biidhnillahi taala. Kwa hiyo hakikisha umepata karatasi hii na umepata dawa ya kuoga siku tatu kwa ajili ya kuilalia hii karatasi. Baada ya kuyasema hayo, Ijumaa inayokuja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia uhai, saa 10:30 hapa kituoni tutagawa dawa inayoitwa green powder. Hii ni dawa ya kijani hii, lakini dawa hii itachanganywa na chumvi ya mawe iliyofanyiwa visomo, chumvi ya mawe iliyofanyiwa visomo. Lakini pia tutakugawia karatasi yenye mchoro maalum. Hii chumvi ya mawe pamoja na green powder utaweka kwenye hiyo karatasi tutakayokupa. Utapatiwa karatasi tatu na tutakuelekeza namna ya kuijaza hiyo karatasi. Baada ya kuwa umeijaza, utaweka hiyo green powder kwenye hiyo karatasi na utaweka hiyo chumvi ya mawe, kisha utakunjia. Kwa hiyo utakuwa umepata vifurushi vingapi? Vifurushi vitatu. Baada ya kuwa una vifurushi vyako vitatu, tutafanya dua hapa inayoitwa dua litaazimi almawadda walmahabba, dua kwa ajili ya mapenzi. Na tunapozungumza mapenzi ni neno pana. Kuna mtu mwingine huwa anadhani mapenzi ni kati ya mchumba na mchumba wake, yaani kati ya mtu na mchumba wake, au kati ya mume na mke, au kati ya mke na mume. Hapana, mapenzi ni neno pana. Kuna mtu mwingine hana shida ya mume kwa sababu anaye mume na mume wake yuwampenda sana, hana haja ya kuongeza mapenzi kwa mume wake. Kuna mwingine ana shida ya biashara, kuna haja ya kutengeneza mapenzi katika biashara yako. Kuna mwingine anachukiwa na ndugu zake, kuna haja ya kutengeneza mapenzi baina yake na nduguze. Kuna mwingine anachukiwa na bosi wake, kuna haja ya kutengeneza mapenzi baina yake yeye na bosi wake. Si lazima iwe ni mtu na mchumba wake au mume na mke, mke na mume. Kuna watu wengine hawana habari na mambo hayo, lakini anahitaji biashara apate wateja, anahitaji apendwe na bosi wake, ndugu zake wampende, jamii imthamini na kumwelekea. Kwa hiyo tutatumia twalasimu tatu, hivi vifurushi vitatu, ambapo ndani yake kutakuwa na green powder, lakini pia kutakuwa na chumvi ya mawe. Baada ya hapo utaambiwa uvishike hivyo vifurushi kwa mkono wako wa kulia, kisha itasomwa dua, na hapa nitakuonjeni mukhtasari wa dua yenyewe ili mjue kwamba siku ya Ijumaa tunakwenda kufanya jambo kubwa. Tusemeni insha Allah, tusemeni tena insha Allah. Kama nilivyotangulia kusema, dua hii inaitwa Qismu Aba Nasur. Inaanza yalbani yalbani. Huyu Ni mtumishi miongoni mwa malaika. Yalbani yalban ya talia ila al-arshi rrahman, ewe uliyepewa uwezo na Mwenyezi Mungu wa kuchomoza mpaka kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni maneno mazito haya, na hii dua ni mujarabu kweli kweli. Ukitoka hapa wewe hesabu 100% unakwenda kufanikiwa. Tusemeni inshallah. Yalbani yalban ya talia ila al-arshi rrahman, ewe malaika uliopewa uwezo wa kuchomoza na kutokeza kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqsamtu wa azamtu alayka billadhi khalaqa al-insana, ninaapa na ninaazimia juu yako kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye amemuumba mwanadamu. Wakawana al-akwana, na akautengeneza ulimwengu. Wa adhhara al-bayana, na akadhihirisha bayana. Watakallama bilqur'ani, na akazungumza kwa Qur'an. Allahumma bayyin lana ma bina, e Mwenyezi Mungu tunakuomba utubainishie, utuwekee wazi matatizo tuliyo nayo. Wazayyin lana barakatika, na tunakuomba utupambie baraka zako. Wa burhanaka, na burhani zako. Wadawir alaina malaikataka wa jamia aljan, na tunakuomba uwafanye watuzunguke malaika wako wote na majini wote, min jamii duwari wal qusur, kutoka kwenye majumba na kutoka kwenye maghorofa. Wa ausil dukhana hadhihi albukhuri ila alarshi wal kursiyi, na tunakuomba moshi wa dawa hii ambayo ni mchanganyiko na chumvi uufikishe moshi huu kwenye arshi na kwenye kursi yako, kiti chako cha enzi. Allahumma inni azamtu ala kulli man yasma wa azimati, e Mwenyezi Mungu, mimi ninaazimia na kumkusudia kila kiumbe anayesikia dua yangu hii, minal malaika wal insi wal janni, miongoni mwa malaika na binadamu na majini, ayajibu wa yahimu, nataka waitikie wito huu na watilie umuhimu jambo hili, bihaqi nurillahi, kwa haki ya nuru ya Mwenyezi Mungu, wa min kalami Musa ala jabali Tur, na kwa haki ya maneno ya Nabiyullahi Musa alayhi salam aliyoyazungumza alipokuwa katika mlima wa Turi. Wa bihaqi man anzala taurata wal injil, na kwa haki ya yule aliyeiteremsha Taurati na Injil, wa Zaburi wal Furqani, na Zaburi na Furqan. Wa bihaqi sahibi alba'thi wan nushuri, na kwa haki ya yule ambaye ana uwezo wa kuwafufua viumbe na kuwakusanya mahala pamoja. Wal munqidhu algharqa fil buhur, na kwa haki ya yule ambaye ana uwezo wa kuwaokoa walioghiriki katika mabahari. Wa muhyi man fil quburi, na kwa haki ya yule ambaye ana uwezo wa kuwapa uhai wale walioko makaburini. Allahumma akhrij lana, e Mwenyezi Mungu tunakuomba ututolee. Tukifika hapo, e Mwenyezi Mungu tunakuomba ututolee. Kila mmoja atapewa ruhusa ya kunuia. Mwenye kutaka biashara atasema, e Mwenyezi Mungu nakuomba unitolee wateja kwenye majumba yao waje katika biashara yangu mimi. Kama unataka mapenzi, e Mwenyezi Mungu nakuomba unitolee Salum Muhammedi aje kwangu mimi akiwa na mapenzi moto moto. Unataka jamii kuitikia, Mwenyezi Mungu nitolee watu, nyoyo za watu zinielekee mimi. Utanuia kulingana na lile unalolitaka. Ayatia ilaina asra'u min albarqi alkhatifi. Kisha dua itaendelea, tunawataka hao walionuiwa waje kwetu sisi hali ya kuwa wanafanya haraka kuliko umeme wa radi wenye kumemetuka, warihu alasifi, na kuliko upepo wa kimbunga, wa min hatifi alhawatifi, na kuliko mawasiliano kwa njia ya simu. Asra'u kalamhi albasari, tunataka waje haraka, uharaka wa kupepesa jicho, yani kiasi cha mtu kukapua hivi. Kathiru alfikra wa dhikra, wakiwa na fikra nyingi na wakiwa wana kumbukumbu nyingi. Yatiru uquluhum, ziruke akili zao kwa mapenzi. La ya'lamuna lailahum min naharihim, wasiujue mchana wao kutokana na usiku wao na usiku wao kutokana na mchana wao. Mutahayiruna dhalilun, waje hali ya kuwa wamechanganyikiwa wakiwa dhalili. Wayunadi munadi, na aite mwenye kuita katika masikio yao. La shughla alyawm, Hakuna kazi utakayoifanya leo wewe fulani, wala mashughula, wala kushughulishwa na jambo lolote, illa bikadha wa kadha, isipokuwa unachotakiwa wewe kushughulika nacho ni jambo kadha wa kadha. Hapo tena tutapeana fursa, kila mmoja anuie. Kama unanuia kwa ajili ya biashara, hakuna kitakachokushughulisheni nyinyi isipokuwa ni kuja katika biashara yangu kadhaa kwa ajili ya kununua bidhaa yangu kadhaa. Ikiwa unamtaka mtu kwa mahaba, utasema hivi, wayunadi munadi, atanadi mwenye kunadi, la shughla lyauma ya fulani, hutakiwi kuwa na kazi leo ewe Muhammedi, wala mashughula, wala kushughulishwa na jambo lolote isipokuwa ushughulishwe na mimi tu. Na akija akakuganda, usije kunilalamikia mimi, shekhe, naomba sasa uniachanishe, imekuwa ni kero. Usije ukalaumu, kwa sababu haya mambo yanafanywa na inakuwa kweli. Sasa jambo hili tutalifanya siku ya Ijumaa, tusemeni inshallah. Inshallah. Tusemeni tena inshallah. Inshallah. Karatasi tatu utapewa bure, lakini dawa hii green powder utapewa bure, na chumvi itakuwepo imefanyiwa kisomo hapa, mtapewa bure, tusemeni inshallah. Inshallah. Kwa wenye kutaka kuchomea hapa, jiko kubwa tu litakuwa limewashwa, utachomea hapa hapa. Anayetaka kwenda kuchomea katika biashara yake atapewa ruhusa, nyumbani kwake atapewa ruhusa, alimradi kila mmoja atapewa uhuru wa kufanya lile analojisikia, tusemeni inshallah. Inshallah. Sasa baada ya kuyasema haya, jambo hili linafanyika Ijumaa, msiache. Kama mmezoea kudharau dharau mambo, hili sio la kudharau, ni jambo mujarabu kweli kweli, na watu wanafanikiwa kweli kweli tunapofanya khawasi kama hii. Na haya mambo yataendelea mpaka kwenye dua ya pilau dawa, yatakuwa yakiendelea mambo mapya mpaka kwenye dua ya khawasi ya ndoto. Na baada ya dua ya khawasi ya ndoto tutafanya jamvi jeupe la Nabiyullahi Suleiman. Ni kitambaa ambacho kimeandikwa jamvi jeupe, na watu watakuwa wanapita pale huku dua inasomwa, wenye majini wataanguka, wenye uchawi watasikia dalili mbalimbali, lakini baada ya hapo watapona. Na baada ya dua ya jamvi jeupe la Nabiullahi Suleimani itakuwa ni operation ya kusafisha miili, majumba, maeneo ya biashara na mashamba ya barua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na baada ya hapo ndio tutasoma Ahlul Badri, tusemeni inshallah. Inshallah. Na siku zimeisha, huu mwezi wa sita, mbele yetu pana miezi miwili tu ya kujiandaa mpaka kufikia katika kisomo cha Ahlul Badri. Tutaingia sasa kwenye dua, na mwisho wa dua tutatoa utaratibu namna yatakavyotumika hayo maji. Lakini pia kwenye dua hii tutagawa hizi karatasi hizi, tutazigawa hizi karatasi za kulalia, na wale ambao hawajapata dawa kwa ajili ya kulalia karatasi watakwenda pale baada ya dua watapata, tusemeni inshallah. Kwa hiyo tunatoa kama dakika 5 za kujiandaa ili tuweze kuingia katika dua. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.